Tuambie namna ambavyo mmewapokea vijana, lakini ushindi wa jana dhidi ya Niger goli 1 alama 3 kibindoni unatoa faraja na matumaini kiasi gani kuona kwamba tunakwenda kufufua matumaini ya sisi pengine kupata nafasi ya kushiriki kwenye kombe la dunia?
Kwa kweli lazima kwanza tunaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia jamani tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiangalia safari ile ya kwenda kule Marrakesh Morocco na ratiba ilikuwa imepangwa na CAF, kwa kweli kwa mchango wa serikali kutoa ndege, kugharamia kila kitu, gharama za timu kuipeleka kule Morocco na kuirudisha leo hii hapa, kwa kweli ni kitu ambacho kina mchango mkubwa sana katika sio mechi hii tu tuliocheza, bali hata mechi hii nyingine ambayo tunacheza siku ya Jumanne dhidi ya Morocco, kwa sababu kwanza tumeondoka hapa siku ile, kutoka hapa tumetumia masaa 5 mpaka Accra. Accra pale ndege tena inaweka mafuta, tumechukua tena masaa 4 na kama dakika 50, kama saa tena 5 mpaka kutua Marrakesh. Tunafika kule Marrakesh, lakini bahati nzuri kocha alikuwa ameshapanga program ya wachezaji kwenda mazoezini saa 1 usiku. Kwa hiyo akapata programu hiyo ya kwenda mazoezini. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho, kwa hiyo recovery ikatumika, lakini pia siku ya pili akapata pia nafasi pia ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo wachezaji pia wakafanya mazoezi, afu siku ya tatu ambayo ni jana ndio mechi ikachezwa. Unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho wachezaji wameweza kurecover, tofauti na kama ingekuwa tumetumia labda ndege commercial flight ambayo ina ratiba zake, inabidi uende huku uende huku uende huku, pengine wala isingeweza kutekelezeka, lakini kwa sababu ni private jet ya serikali, ni kitu ambacho ikawa rahisi hata program ya kocha kuweza kuitekeleza, na tukaona kabisa kwenye mechi ilikuwa ni ngumu kama mlivyoona, najua mlifuatilia, mechi ilikuwa ni ngumu, na pale washabiki ambao sisi pale tulikuwa uwanjani pale Marrakesh tulifika tukashangaa kwamba kuna wanafunzi watoto wa Kiarabu wengi wamekaa pembeni yetu ya kushoto, hawa ni wenyeji, lakini kumbe wameletwa kushangilia kwa sababu ile Niger ndio ilikuwa ndio uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo Niger wamewaleta pale kuwashangilia, tukashangaa wanawashangilia, wanasema ndio sababu kama uliona kuna audio, kuna video moja imerekodiwa, sisi sasa tukawa tuna support timu yetu ya taifa na sisi tuonekane tupo tunaimba, kitu ambacho kilitoa mchango mkubwa sana. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kweli kimehamasisha sana mechi ya jana, lakini pia tactically mwalimu aliingia na approach ambayo ilikuwa ni sahihi, na tunashukuru sana kwamba wachezaji kiwango cha kujituma, yani determination, imeonekana kuwa juu kweli kweli. Ni kitu ambacho kwa kweli tunapongeza benchi la ufundi na uongozi wa TFF kwa namna ambavyo wamekuwa wakiwa train wachezaji kisaikolojia kuweza kupambana. Unajua kwenye national team, especially kwenye senior national team, senior achilia mbali junior, sijui under 17 na 20, kwenye senior national team huwa ni kwenda kupambana kucheza mpira, kama ambavyo hizi dabi unavyoonaga dabi za Simba na Yanga, huwa ni kupambana kucheza mpira. Kuna kucheza na kuna kupambana kucheza mpira. Kwa hiyo hata ukiangalia katika mechi hizi huwa timu zinakwenda kupambana. Kwa hiyo kwa jana ni moja kati ya reference ambazo zimethibitisha kiwango cha determination ambacho wachezaji walikuwa nacho na wakaweza kupambana na kuweza kupata ushindi wa bao 1-0 katika kundi letu ambalo tuko na Congo, tuko na Zambia, tuko na Morocco. Ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli tunaona kabisa kwamba tunaweza, kwa sababu huko zamani watu walikuwa wanafikiri kwamba sisi yani tunajifikiria kwamba sisi ni underdog, lakini sasa hivi ukiongea na wachezaji unaona kabisa mawazo yao, unaona kabisa vision yao ni kufika FIFA World Cup.
Mheshimiwa, mchezo wa kwanza dhidi ya Niger kutafuta kufuzu AFCON tuliwafunga hapa goli 1-0.
Tuliwafunga bao 1-0, yeah.
Kocha wao akaongea maneno mengi sana.
Nakumbuka,
Tukawa tuna hofu kwamba huu mchezo tunaenda kukutana na Niger.
yeah.
Tunaenda kukutana na Niger wa staili gani? Tupe changamoto zile ambazo za nje ya uwanja.
Na hata jana ilishaonekana hivyo, hata kwenye pre-match meeting. Of course ndio kuna vitu vingine siwezi kuzungumza hapa, lakini masharti ambayo ni nyumbani kwao pale, ni nyumbani kwao, kwa sababu sio kwao, lakini ni home ground, ndio wamechagua pale kucheza kwao. Kwa hiyo kwenye pre-match meeting huwa kuna masharti ambayo unapewa nyewe wenyeji, kwa mfano idadi ya washabiki, idadi ya nini. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho tukaona kabisa, yani hadi kukawa na mivutano, unaona kabisa kwamba yani kuna kitu ambacho yani kama vile wanataka, lakini of course kwa sababu ya ushindani na kwa sababu ni mpira na tuna experience, kwa hiyo tunajua how we can resolve. Kwa hiyo tukakubaliana, tuka resolve ile issue, na hata tiketi nyingine za baadhi ya washabiki ambao tulitoka nao huku Dar es Salaam zikanunuliwa. You can imagine, na kwa uwanja ambao of course ulikuwa kama 10%, yani haujajaa 10%, lakini tukafanya hivyo kwa sababu ndio wameweka masharti yao hivyo. Kwa hiyo tukasema sawa, wala hakuna shida. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinathibitisha yani kiwango cha ushindani ambacho kipo tangia ile mechi tuliyowafunga hapa ile AFCON ya bao 1-0. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakijua, na bahati nzuri psychologically kocha alikuwa ameshawaandaa wachezaji. Kama utakumbuka jana ulihesabu idadi ya kadi za njano zilizotoka. Ulihesabu. Unajua kadi za njano Watu waga nafikiri tu ni faulu. Unajua kadi ya njano huwa ni moja kati ya kipimo cha determination. Yaani under normal circumstances, katika hali ya kawaida, yani wewe huwezi mimi ukanizidi mbio ukapita, basi japo hata nisikuvute shati. Ni bora nikuvute shati nipewe kadi ya njano, nathibitisha kwamba ndio umenizidi, lakini kuna kitu nimekifanya. As far as sio kitu kikubwa sana, lakini angalau kukudisturb wewe uweze. Kwa hiyo ukiangalia kiwango cha kadi za njano jana kilichotoka ni moja kati ya kithibitisho ambacho kinathibitisha ushindani uliokuwepo katika mechi ya jana. Kwa hiyo ndio maana bao 1-0 kwa kweli ni 1-0, lakini lina thamani kubwa kweli kweli kutokana na kiwango cha ushindani ambacho kilikuwa katika mechi ya jana. Top dog. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa kutumia makosa ya mpinzani, ndio kitu ambacho pekee ambacho wachezaji psychologically wanaingia uwanjani wakiwa na hivyo. Kwa hiyo ni mechi ngumu, ni mechi ambayo kwa kweli, lakini Watanzania tunawahamasisha waingie uwanjani kuisupport timu kwa sababu mchango wa washabiki una impact sana kwenye matokeo. Tuta support sana tukiwafunga wa Morocco, achilia mbali kwenye football, Tanzania tutaitangaza nchi yetu duniani kwamba tumewafunga Morocco. Kwa hiyo washabiki na wapenzi tunahamasisha waingie uwanjani, ndio sababu Mama Samia tunamshukuru sana, tiketi zote za mzunguko za shilingi 3000 zimenunuliwa. Hizi za VVIP, VIP ndio watu watanunua, lakini hizi za mzunguko za 3000 washabiki waje uwanjani kuja kuisupport timu ya taifa. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.